Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kukumbushana mambo ambayo yatatusaidia katika maisha ya dunia, na hasa kuangalia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, neema za Allah tabaraka wa ta'ala juu yetu. Tunakumbushana hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea Imamu Ahmad katika Musnad na vile vile Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika Al-Adab al-Mufrad, na vile vile al-Imamu al-Baihaqi rahimahullah katika Shu'ab al-Iman. Anasema Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma akapokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam annahu qala, kwamba Mtume amesema, huwa ala al-mimbari, akiwa juu ya mimbar, kwamba irhamu turhamu waghfiru yaghfiru Allahu lakum. Allahu akbar. Maneno mafupi, maneno mafupi ndugu zangu katika imani, lakini maana yake ni pana. Irhamu turhamu, kuweni na nyoyo za imani, kuweni na roho za huruma. Irhamu turhamu, kuweni na huruma, mtaonewa huruma na nyinyi. Namna unavyowaonea wenzako huruma ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atavyokuonea huruma, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, man satara muslima satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, yule atakayemstiri ndugu yake Muislam hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala naye atamstiri hapa duniani na kesho akhera. Wa man kasa muslima fi dunya, yule atakayempa nguo ndugu yake Muislam hapa duniani, kasahu Allahu min siyabi sundusi wa istabraq. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala atampa mavazi siku ya kiyama, mavazi ya fahari. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, mwanadamu atasaidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yupo tayari kumsaidia mwanadamu wakati wowote, pindi ambapo mwanadamu yupo tayari kuwasaidia wanadamu wenzake. Ni wanadamu wangapi wana shida na watu ni matajiri, uwezo wanao. Laiti wallahi matajiri namna kama wangejitambua wakawa wanatoa zaka, wanatoa sadaka mbalimbali, wallahi ufakiri, umaskini ungepungua katika miji yetu ndugu zangu katika imani. Lakini baadhi ya matajiri Allah tabaraka wa taala waongozi ni mabakhili kupita kiasi. Irhamu turhamu, waoneeni huruma viumbe na Allah atakuoneeni huruma. Waghfiru, kuweni na sifa ya kusamehe. Yaghfirullahu lakum, Allah na nyinyi atakusameheni, Allah atakufutieni madhambi yenu mkiwa na sifa ya kusamehe. Wewe ni nani kwamba hapana mimi sikusamehe mpaka siku ya kiyama? Wewe ni nani? Mtu ananuna, wallahi kuanzia leo sintaongea na fulani mpaka siku ya kiyama. Subhanallah. Ametereza kidogo, labda ulimi umetereza, akakutukana, akakusema mbele za watu, zile yale maneno ukayasikia, ndio unakata kabisa na udugu kuanzia leo. Tena mwingine anakataza na familia yake, kuanzia leo nisioni mke wangu wala mtoto wangu anafika kwa fulani. Sababu ni nini? Eti fulani amenitukana. Sasa yule amekutukana ndio na sisi unatuziwia tusifike. Au sitaki muongee na fulani. Wewe ni nani? Kwa sababu wewe ni mzazi. Yule amekukosea na sisi tufanye makosa? Hapana. Kipindi hicho mzazi akisema maneno kama hayo, mke au mtoto haruhusiwi kumfuata mzazi kwa hayo. Subra iko wapi ndugu zangu katika imani? Waghfiru, kuwa na sifa ya kusamehe. Yaghfiru Allahu lakum, Allah na nyinyi atakusameheni madhambi yenu. Ala tuhibbuna yaghfiru Allahu lakum, kama Allah alivyosema ndani ya Qur'an. Hivi hamtaki Allah na nyinyi akusameheni? Mtu anavimba kabisa, fulani ataniona, kama ni mizigo yake amefikia kwake, anatupa nje, nitakupoteza wewe, mbwa nini, matusi yote mtu anasema. Subhanallah.
Ukisikiliza tatizo kitu tafe, kitu cha kipumbavu ndio amefia. Lakini mtu amepaniki anasema maneno ya ajabu. Allah tunusuru na hali kama hiyo. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi.